SwahiliCoding, na leo tutaenda kujifunza, tunaenda kuangalia misingi ya HTML language sehemu ya pili, ambapo leo tutaenda kuangalia vitu vikubwa vinne. Kitu cha kwanza kabisa ni HTML links, cha pili ni HTML image, cha tatu HTML forms na cha nne tutaangalia HTML classes. Kama tulivyosema mwanzo, HTML huyu ndio mama wa website zote. Yaani hakuna website ambayo utaikuta duniani ambayo itakuwa haina kodi za HTML. Ndio maana ukifahamu HTML vizuri unaweza kutengeneza website yoyote ile. Ndio maana tunajifunza misingi ya HTML. Sawa? Kwa hiyo kwa kwanza naomba tuanze na HTML links, tuone links ziko vipi na linki zinafanyaje kazi. Nitengeneze file langu. Kama nilivyosema mwanzo, lazima iwe katika extension ya .html. Kwa hiyo kama ni home .html. Yeah. Lakini pia tulisema kwamba HTML ina framework yake, ambapo lazima uanze na neno HTML then ufunge na neno HTML. Baada ya HTML huwa kuna head, ambayo kwenye head tumesema kwamba huwa kuna inakaa title. Title mfano labda my website. Yeah. Baada ya head huwa inakuja body. Hapa sasa ndo tunapoandika kodi zetu, body. Kwa hii tulisema ndo framework ya HTML, kwamba HTML website yote ile lazima iwe na vitu vitatu, iwe ina HTML kufungua na kufunga, iwe na head na iwe na body, ambayo katika body hapa ndio zinapokaa content za website yetu. Kwa hiyo tunasema jinsi ya kutengeneza link. Assume na website yangu ambayo nataka watu waweze kudownload file. Mfano kama ni website ya shule, ambayo mwanafunzi labda bonyeza hapa kupakua application form. Kwa ile link ya bonyeza hapa inatengenezwa vipi? Mfano assume nimetengeneza paragraph kama hii hapa, nasema bofya hapa kupakua fomu ya maombi. Okay, nitakuja kusave, tukaangalie kule kwenye website inaonekana vipi. Yes. Kwa nikija kufungua hapa utaona jinsi itakavyoonekana. Kama unaona imekuja bonyeza hapa kupakua fomu ya maombi, lakini mimi nataka hii hapa iweze kuwa link, na ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza. Kwa cha kufanya tunasema kwamba katika HTML linki huwa inakuwa inatengenezwa kwa kutumia anchor tag. Anchor tag ni kitu gani? Anchor tag ni tag hii hapa ambayo inakuwa inaanza na a. Kwamba a mwisho utasema href. Href hapa una define URL kwamba wapi unapotaka link yako impeleke mtu. Mwisho utaandika yale maneno. Kwa hiyo mfano kama labda here. Kwa hiyo ile hapa, tulikuwa tumesema hii hapa hii inatakiwa ikae ndani hapa. Hapa naona hii ndio HTML links tunasema. The link lazima iwe inaanza na a, lazima uwe na href. Href ndio unaposema kwamba link yako wewe inakupeleka wapi. Unaona ukigusa ukipeleka hapa inakwambia follow link, kwamba hii ni link. Kwa hiyo mimi ninachofanya nitakuja nitaikati hii link hapa nitaikati na kuja kuiweka ndani hapa katika ile paragrafu yangu hii hapo. Sawa. Kwa hiyo Na kama unavyoona hii tag hii, kwa hiyo inabidi iwe ngoja tuone, Control Z, hebu tu save tukaangalie kule kwenye website inaonekana vipi. Takuja ta refresh, yes, unaona imekuja hapa, na ukipeleka mfano hapa inaonyesha kwamba hii ni link. Umeona kikasa hiki kinaonekana kwamba hii ni link. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kulink, kutengeneza link katika website yako. Kwa hii linki inaweza kuwa chochote kile, mfano www.google.com. Tutumie https google.com. Sawa. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kutengeneza link katika HTML. Sasa tumeona jinsi ya kutengeneza link, lakini link nayo inakuwa ina property zake, au tunasema inakuwa ina attribute zake. Sawa? Kwamba kuna linki ukigusa inakupeleka katika website, inakupeleka katika page nyingine. Na kuna linki ukizigusa inakupeleka kwenye page ile ile, yaani unabaki pale pale. Kwa hizo tunasema ni attribute ambaye kila linki inakuwa ina attribute zake, kwamba unaweza kuzipa attribute link yako. Sawa? Kwamba na pia nasema kwamba mfano hizi link hapa, umeona hii link hapa, by default kabla link haijaguswa inakuwa ni ya blue. Unaona kwamba hii inaita unvisited, link ambayo haijatembelewa, haijafunguliwa. Lakini nikishaigusa tu, umeona kuna maneno fulani mekundu hapa kwamba inaonyesha kwamba hii is active link, is active link. Sawa? Kwa hiyo tunasema link inaweza kuwa na attribute kama nilivyosema. Kwa mfano hapa nasema ndani ya hii tag yetu hii ya anchor tag ya A, ilipoanzia A na kuishia A, ndani hapa unaweza kusema target ya link yako. Kwamba target sawa sawa. Target ziko za aina nne. Target ya link inaweza kawa self, blank, parent au top. Ambayo tunasema hii self ndio default, kwamba ukiklik hii link itakupeleka katika another window. Sawa? Kwamba mfano nikisema hapa, nikija kwenye website yangu hii linki nikikliki hapa, okay, bado nilikuwa sija save, ngoja nije ni save. Kwa kuwa sijaonyesha kompyuta yangu na internet, lakini utaona kwamba itaipeleka katika page nyingine. Kwa nikija niki refresh na kukliki hapa, umeona imenipeleka, unaona kiki hapa inakuja, unaona inaweka twist, lakini ishanipeleka katika page nyingine. Na nikija nikiback hapa, umeona link imebadilika kutoka kuwa blue imekuja kuwa ya rangi ya purple. Lakini pia hata nikipeleka kasa hapa haionyeshi kwamba kama imekuwa nini, imekuwa nyekundu, kwa sababu imeshakuwa tayari ni visited link, link hapa ishaifungua. Kwa hiyo pia nikirudi hapa, kwa hiyo by default linki zote huwa zinakuwa ni self, kwamba unapo click link target yake inakuwa ni self, kwamba zinaenda katika page nyingine. Sawa? Lakini tunasema linki ukiweka target yake ikiwa ni blank, kwamba hii ita open katika another window. Sawa? Kwa hiyo nikisema kwamba another window, mfano hapa hii ni window moja ambayo kuna page ya kwanza, page ya pili, kuna page hii na kuna page hii. Hii ni window moja. Kwa hiyo naposema kwamba target ya link yangu iwe ni blank, kwamba itaenda kufunguka katika window nyingine, sehemu nyingine ambayo hii link ndio itakuwa kitu cha kwanza. Kwa hiyo tukija kusave, kasave na kuja tena ku refresh, refresh, get back, refresh kwanza. Nikija Tufungue tena hii link, tufungue tena website yetu. Yes, ngoja link yetu ifunguke. Yes. Kwa hiyo tunasema kwamba zote hizi ni aina za target katika link, ambayo link inaweza ikawa ukatengeneza kwamba unataka link yako wewe ifunguke. Kwa nini inashindwa kuiona hii website? Kwamba wewe unataka link yako mtu akigusa iende katika page gani? Sawa. Na nini tena hapo nashindwa kuelewa. Okay. Nadhani tumeelewana kwamba jinsi gani linki zinavyokuwa na jinsi ya kutengeneza linki katika HTML. Sasa tunasema kwamba katika HTML kuna aina kuu mbili za URL. URL nasema, naposema URL namaanisha hichi kitu hapa. Hii ndio URL, sawa? Ile link inaweza ikawa ni absolute au ikawa ni relative, sawa? Kwamba zote hizi relative na absolute huwa tunazitumia katika website zetu. Tunasema kwamba linki ambayo inakuwa haina hizi HTTPS, sawa, hii inakuwa ni relative link, lakini linki ambaye inakuwa inazo hizi inakuwa ni absolute link. Kwa hizo ni aina za linki ambazo unaweza ukazitumia katika HTML, sawa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutengeneza link. Sasa kwa leo naomba tutengeneze page nyingine na kuweza kuilinki na website yetu, sawa. Yaani tunakuwa tuna website ambayo inakuwa ina link ba index page, ile home page, labda na about us, sawa. Kwa hiyo assume mimi nitakuja kutengeneza another page ambayo niite about.html, HTML, okay. Na katika about nitakuja kucopy hichi kitu hapa. Nitakopi kitu chote kile kile cha HTML, nitakopi alafu nitakuja tena kupaste hapa, yes. Kwa hiyo mfano yes, hapa sasa katika link yangu sasa nitakuja kuandika ile page yangu ambayo ilikuwa ni about.html. Kwa hiyo tukisema hapa bando about page, about page, na mimi nakuja na save. Kwa sasa hivi nikija nikifungua hii website yangu ambayo ni home, yeah, home. So sasa ile nilikuwa nafungua page ambayo sio, nafungua index wakati, yeah. Kwa nikija nikigusa about page hapa inakuja, umeona hapa imekuja katika page ya about, about.html. Kwa mfano sasa katika hii page yangu ya about, labda tutengeneze tu na yenyewe tutengenezee tu jina ba paragraph, tuite tu about page, tutakuja kusave, yeah. Nikija tena nikifungua ile home, hapa unaona. Kwa nikija nikifungua about nakuletea ile message ya about page, ambaye about page Ndio hii page ambayo tumeiona iko hapa, hii hapa, hii about page yetu. Sawa. Kwa hizo ndo HTML links na jinsi ya kuweza kuzilinki. Sawa, jinsi ya kutengeneza linki katika HTML yako. Kwa unaweza ukawa una website, kama umeona website unakuta kuna navigation bar. Tutasoma katika siku za mbele hapo kama huko kuna navigation bar, kuna home, kuna about, kuna service, kuna contact, na zote ukigusa inakupeleka katika hizo page husika. Yote haya tutajifunza katika SwahiliCoding Lab. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia tutorial mbalimbali ili tuweze kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa leo naomba tena tujifunze jinsi ya kuweka picha katika HTML. Cha kwanza kabisa lazima uwe na picha yako ambayo hiyo picha lazima iwe katika, nasema katika root directory. Yani root directory maana yake kama umeona hapa, mimi katika folder langu hili la jifunze HTML natakiwa niweke picha yangu humu ndani. Kwa hiyo nimeicopy ile picha na kuja kuipaste hapa. Baada ya kuweka hii picha, lazima hii picha ujue vitu viwili. Kwanza ujue jina lake na ujue type yake. Picha inaweza kuwa PNG, GIF, JPEG na type nyinginezo. Kwa hiyo kabla hujaweka picha yako, kwanza lazima ufahamu properties zake. Kwa mfano mimi ya kwangu hapa katika Mac, nikija katika get info nitajua properties za hii picha yangu. Umeona? Umeona nikija hapa inahitaji jina kwamba name and extension ni untitled.png. Sawa. Kwa hiyo utakuwa ufahamu jina la picha yako. Mfano mimi picha yangu mimi niite tu image. Hii hapa kama unavyoona, hii hapa image.png. Hii hapa picha yangu hii hapa. Kwa nakuja sasa nataka ni display picha katika website yangu. Mfano ni ile website ya home pale. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa ndani ya body, tag ya kutengeneza picha inaanza na angle bracket, inaanza neno img. Kila picha lazima iwe na hii source, sawa, kwamba lazima picha yako iko wapi. Kwa kuwa picha yangu ipo katika the same folder ambapo mafaili yangu website yapo, nitaandika tu jina la picha yangu. Kwa utasema ni image.png. Sawa. Mwisho nitakuja tafunga. Mpaka hapa nakuwa nimeweza ku-add picha katika website yangu. Kwa nikija katika website yangu mimi ambayo ilikuwa ni hii hapa, nikirefresh utaona picha imekuja hii hapa katika website yangu. Sawa. Kwa hiyo na picha imekuja na default urefu wake na unene wake, lakini naweza kusema kuipa properties, nikasema kwamba width sawa sawa labda 200 pixel na height sawa sawa labda 100 pixel. Nitakuja tena nitasave. Nikija ku refresh umeona imepungua, imechukua ile size ambayo mimi nakuwa nimeiweka kwamba width imekuwa ni ngapi na height imekuwa ni ngapi. Sawa. Yeah, hivyo naamini tumejifunza vitu vingi kwa leo. Naomba tuishie hapo. Katika tutorial inayofuata tutaendelea na jinsi ya kutengeneza form katika HTML. Hizo form na kutengeneza classes na vitu vinginevyo vingi sana katika HTML. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea SwahiliCoding, tafadhali naomba uweze kusubscribe katika channel yangu.